Wabunge wa Azimio wametishia kuongoza maandamano mpaka katika afisi za waziri wa hazina ya kitaifa Njuguna Ndung'u iwapo serikali ya Kenya Kwanza itashindwa kukabiliana na hali ngumu ya uchumi inayokabili taifa. Wakiongozwa na katibu mkuu wa ODM ambaye pia ni seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, viongozi hao wamekashifu Rais William Ruto kwa madai kuwa amekosa kutimiza ahadi zake kwa Wakenya miezi 7 baada ya kuchukua mamlaka. Ikumbukwe kuwa kinara wa Azimio Raila Odinga alitoa makataa ya siku 14 kwa Kenya Kwanza kushusha gharama ya maisha, la sivyo washiriki maandamano ya kitaifa. Makataa hayo yanakamilika usiku wa leo.
When are things going to get better? When will the shilling stop falling and losing to other currencies? When will the shortage of dollar end? When will the prices of essential commodities come down?
We want answers, and if they do not come in the next few days, we'll have no option but to lead our supporters into these offices for answers. We will follow these officers anywhere and everywhere for answers and not warning.
What we are saying is, if we as the representatives of the people have been unable to extract a plan from these people, from the so-called government of Kenya Kwanza, we will take our people to Professor Ndung'u's office so that he can explain to Kenyans what the plan is in terms of economic.